Holiday mambo ya sikukuu, unahisi nini anaweza katoa ngoma ambayo ikaitwa kwenye holiday kama bado naenda kumpa Twaibu.
Tembea, tembea, sogea, sogea, sogea. Sogea, vinyoshe, sogea.
Okay. Simple amesema ni.
Mzuka umepanda, panda kichwani, nataka kutamba, tamba uwanjani. Mzuka umepanda, panda kichwani, nataka kutamba, tamba uwanjani. Ugumu wa maisha bana sio masiara, mbalimbali kaokota kitikala. Ugumu wa maisha ngine sio masiara. Mbona.
Kwenye mziki pia akafanya vizuri, akaanza kufanya biashara. Baada ya kufanya biashara mpaka leo tunasherehekea miaka 10. Binafsi nampongeza sana na namwambia Shilole, inawezekana sisi wote humu ndani kwa sababu ni wasanii au wadau wa sanaa tunakuwa tuna kazi mbalimbali, lakini kunapokuwa kuna jambo lako kama tunapata muda tutakuja. Na Shilole amekuwa akijitoa sana kwa watu, ndio maana hata ukitazama humu ndani hata nafasi za kukaa watu wanakosa kwa sababu watu wanakupenda. Na sisi tunakupongeza sana, na sisi wote tulikuwepo humu ndani ni binadamu, hatuwezi kukufanyia mema muda wote. Wakati mwingine tunaweza tukakukosea, tukikosea kama ndugu zako tusamehe, usituchukie na utuambie ukweli, tutakuomba msamaha, tukipatia pia utuambie. Lakini kikubwa leo tumekuja hapa kusherehekea miaka yako 10 ya Shishi Food, na binafsi nakupongeza sana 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 sana. Kila tukionana nakwambia, hata kama sio kwenye hadhara, yani mimi I'm so proud of you. Najua sio wanawake wengi wamebahatika kuanzisha biashara zikafanya vizuri. Wanawake wengi wanatamani kufanya biashara na wanakuwa na moyo mzuri wa kufanya biashara, lakini unajua biashara ni kazi ngumu sana. Wengine wanadondoka, wanajaribu tena wanadondoka, lakini miaka yote licha ya changamoto unazokutana nazo umekuwa ukiendeleza kufanya biashara. Lakini ukiacha hivyo, unapokuwa msanii kiukweli, wote wengi humu tunafahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakujaga kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu uwe na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama bwana nitasubiri tu langu ya sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tuwe tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hoteli yako tunasherehekea hapo. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndo nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darasa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darasa katika umahiri wake, kwenye utunzi, creativity zake, kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndio sina pressure kabisa. Na baada ya mheshimiwa hapa kusema kwamba hana noma nayo, maana sehemu ya mwisho nabaki hapo kwa mkuu pale. Mkuu mmoja akasema bie, basi tegemea shares nyingi. Kingine mkuu, tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tumepokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi ya Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanaotutazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kwanza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo yetu pale katika taasisi ya Jakaya hospitali bure kabisa.
Kwa mkuu, tegemea ushirikiano wetu. Kingine, lile la nyimbo tumelichukua. Unajua sasa kwa bahati nzuri au mbaya pia, taasisi inapokuwa kubwa unakuwa timu sasa watu wako tofauti tofauti. Sasa timu wakati mwingine inapatia, wakati mwingine inakosea. Sasa mimi kama kiongozi inabidi makosa niyabebe mimi, naomba utusamee sana, lakini hatujakuangusha. Asante sana. Jamani, mimi nashukuru sana. Asante sana.
Ah, Flay, Dibala.
MC Susan.
I say, eh, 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 eh.
Asante sana. Naomba kwa mara ya mwisho play the video again kwa faida ya watu ambao ndo kwanza wameingia, tupate at least dakika nyingine.
Katika nchi hii kuna huduma ya kupima magonjwa yasiyoambukizwa pale Jakaya Kikwete, hospitali ya pale Kawe, hasa magonjwa ya moyo. Tulianza jana, tumeendelea leo. Jana tumepata wasanii 57, leo daktari umekwenda ngapi? 40? Leo 50 plus. Na tumepewa mwezi huu wa 12 bure, ukisha yani unapewa na dawa bure. Na mwezi wa kwanza wote bure, Jumamosi na Jumapili. Pale hospitali ya Jakaya, hospitali ya moyo, magonjwa ya moyo Jakaya Kikwete pale Kawe. Msilichukulie hili jambo hili kwamba ni la kawaida. Usisubiri, kwa sababu sisi kama wasanii yametupata, na ndio maana tumefanya utaratibu huu. Bodi ya Filamu, Baraza la Sanaa la Taifa, Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, uko wapi pale comrade? Tumeungana kwa pamoja kutoa hii huduma. Jumamosi ijayo, leo imeisha, Jumamosi ijayo tukutaneni pale Kawe tufanye hiyo kazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 alasiri. Kwa hili jambo ni muhimu sana, tusilisahau. Wasanii tuna hii nafasi, twendeni, na nafasi hii imetolewa bure na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusiichezee. Najua watu wengi hawana utamaduni wa kupima, lakini sasa ndo imekuja sasa hii bahati, twendeni tujue tunaendeleaje kiafya. Muhimu sana. DJ, nitoe ndugu yangu.
Masikhohlwe ngenkinga, sikubhalisela, masikhuphula imizwa, sukumisa umzimba. Masikhohlwe ngenkinga, sikubhalisela, masikhuphula imizwa, sukumisa umzimba. Comment ça va? Comment ça va, nana? Aye ça va, aye ça va, nana.